Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, huko nchini Sudani Kusini, wananchi wafurahia ukarabati wa barabara unaofanywa na walinda amani kutoka Umoja wa Mataifa. Mradi wa Fish for ACP waleta matumaini kwa wavuvi na wachuuzi wa samaki ziwa Tanganyika mkoani Kigoma nchini Tanzania. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Uganda kusikia namna mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP umeleta nuru kwa wakimbizi na wenyeji. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Wananchi wa Sudan Kusini wanaoishi katika maeneo ya Yambio na Mundri wameshukuru Umoja wa Mataifa kwa ukarabati wa barabara katika maeneo ya jimbo la Equatoria Magharibi ambayo yamekuwa hayafikiki wakati wa msimu wa mvua, lakini sasa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS kupitia kikosi chake cha uhandisi cha walinda amani kutoka Bangladesh wameyarekebisha. Taarifa zaidi basi anayo John Kibego.
Miundombinu mibovu ya barabara ni mojawapo ya changamoto wanazokumbana nazo walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanapokuwa wakifanya doria nchini Sudani Kusini, hasa wakati wa msimu wa mvua. Kwa kawaida inachukua takribani siku 2 kukamilisha umbali wa kilomita 230 kutoka Yambio hadi Mundri. Christopher Murengani, mkuu wa ofisi ya UNMISS iliyoko Yambio, anasema wakati barabara inapokuwa katika hali mbaya kama ilivyokuwa kwa sehemu kubwa ya mwaka jana, ilikuwa inachukua miezi 2 hadi 3 kupata vifaa.
When the road is down, as it was for a significant portion of last year, it was taking 2 to 3 months to get supplies in. There was a period in which there were over 100 trucks stuck on that particular road.
Kulikuwa na kipindi ambacho malori zaidi ya 100 yalikwama kwenye barabara hiyo. Bei za bidhaa huko Yambio zikapanda sana na maisha ya watu yalikuwa katika hali mbaya sana.
Prices in Yambio had gone through the roof, and the lives of the people were really dire.
Kwa hiyo uboreshaji wa barabara utaboresha upatikanaji wa jamii na kufanya maisha kuwa bora. Maendeleo ya ukarabati yaliyofikiwa hadi sasa tayari yanawanufaisha maelfu ya watu. Richard Enoka ni mwananchi wa Sudani Kusini na sasa ana uwezo wa kutumia pikipiki yake tofauti na awali, anasema.
Yani sika de hu kwes عشان مريدي في مامبي تجروا بس ما 1 hour and half تجيو،
Shukrani nyingi kwa UNMISS. Sasa nina uwezo wa kuendesha pikipiki yangu kati ya Mambe na Maridi kwa saa 1.5 badala ya saa 3 au hata 4.
كلام ذاته 4 ساعات
Ilikuwa mvua ikinyesha, barabara inakuwa na matope na mambo mengi yanatokea katika barabara hiyo.
فوق ده كان كلام كان بيجا زمان، لكن هسه ده بقى شوية كويس كويس.
UNMISS pia kupitia njia hiyo hiyo wamejenga daraja ambalo linaunganisha Maridi na vijiji ambavyo vina mchango muhimu katika kilimo. Wanajamii wa eneo hilo wanashukuru kwani mazao yataweza kufika soko na wakazi wataweza kupata huduma za msingi. Na hivyo wanashiriki katika shughuli hii, wanawake kwa wanaume, wanachimba mitaro na wengine katika ufungaji wa nondo na daraja. Agnes Leila ni mkazi wa eneo la Kuanga, ana hamu ya kuona daraja hilo likikamilika.
وظروف تا كور ده لأنها شديد خالص.
Mkondo huu umekuwa shida kwa muda mrefu. Wakati umejaa hatuwezi kuuvuka. Mazao yetu hayawezi kusafirishwa na watoto wetu hawawezi kwenda shule.
عيال بوقف مويه
Tumepoteza watoto wengi kwenye mkondo huu wa maji.
عيال بيموتوا في سكة ده مشكلة كور دي.
Barabara iliyoboreshwa na daraja jipya vitakuwa na faida kubwa katika maeneo kadhaa muhimu katika eneo hili la Maridi. Kazi ya barabara ilianza mwezi Januari na inatarajiwa kufika Yambio mwezi ujao wa Mei.
Nchini Mali, kikosi maalum cha Uingereza kinachohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA, kimeendesha doria siku 28 kutoka mji wa Gao hadi Tasiga jimboni Gao kwa lengo la kulinda raia katika eneo hilo ambalo limekuwa likishuhudia matukio ya ukosefu wa usalama. Jason Nyakundi basi anafafanua katika taarifa ifuatayo.
Kwenye mji wa Gao jimboni Gao, kusini mashariki mwa Mali, walinda amani kutoka Uingereza wanaohudumu katika kikosi maalum cha MINUSMA wakijiandaa kuanza doria ya siku 28 kutoka mji wa Gao hadi Tasiga. Eneo hili limekuwa linakumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa watu waliojihami na kusababisha majeruhi na vifo, sio tu miongoni mwa raia bali pia walinda amani. Meja Jamie Powell ni kamanda wa kikosi cha Uingereza.
Whenever we go into a village and the people are too scared to talk to us and give us information, obviously we don't want to put anyone's life at risk and put anyone in danger, but we need to get the information so that we can help provide security in an area.
Kila tunapofika kijijini, wakati mwingine watu wanahofia kuzungumza nasi na kutupatia taarifa. Ni dhahiri hatutaki kumweka mtu yeyote hatarini, lakini tunasaka taarifa ili tuweze kuwasaidia kiusalama.
Ili kulinda kijiji hiki dhidi ya mashambulizi ya visasi kutoka kwa magaidi, Meja Powell na kikosi chake walikesha usiku mzima Wakisubiri kikosi cha kukabili magaidi cha jeshi la Mali FAMA, ambao waliendelea na lindo, huku Waingereza wakiendelea na doria hadi Tasiga, wakipitia mji wa Ansongo umbali wa zaidi ya kilomita 1200. Poppy Rogers, mlinda amani kutoka Uingereza, akaelezea uzoefu wake kwenye doria hii.
Very, very good experience. We've been to loads of villages, we've met loads of the locals.
Imekuwa ni uzoefu mzuri sana kutembelea vijiji mbalimbali na kukutana na watu wengi. Ni matumaini yetu kuwa uwepo wetu umekuwa na manufaa na kuhakikishia wananchi amani na kuzuia ugaidi.
Hopefully we've had a good impact on them. I hope we've reassured them and deterred.
Nahamasisha wanawake wajiunge na kazi hii ya ulinzi wa amani.
I very much encourage women to peacekeeping role.
Kwa jeshi la Mali, doria hii imekuwa ni mchango mkubwa kwenye amani, kama anavyosema Luteni Lancinet Kamara.
La collaboration entre les FAMA et la MINUSMA dans ce secteur.
Ushirikiano kati ya MINUSMA na FAMA kwenye sekta hii ni mzuri mno, hususan katika kubadilishana taarifa kati yetu.
Cette collaboration est au top, surtout sur le plan renseignement entre nous.
Tunatamani ushirikiano huu uendelee.
Donc c'est continu.
Na punde basi katika mashinani tutasikia kutoka kwa mnufaika wa mradi wa WFP nchini Uganda wa kugawa fedha taslimu na elimu kuhusu fedha na masuala ya kibenki. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala wakati wowote ule. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mradi wa Fish for ACP unaotekelezwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa ubia na Muungano wa Afrika AU na ule wa nchi za Karibia na Pasifiki kwa ufadhili kutoka Muungano wa Ulaya na serikali ya Ujerumani umeleta matumaini na mafanikio kwa wavuvi na wachuuzi wa samaki katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma nchini Tanzania kufuatia mafunzo yaliyopatiwa wavuvi hao na wachuuzi wa samaki. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Mfanya biashara mdogo mdogo,
Kutana na Zena Masud, mjasiriamali wa samaki katika ziwa Tanganyika nchini Tanzania, mmoja wa wanufaika wa mradi wa Fish for ACP. Zena anasema
nachakata dagaa, nanunua dagaa wabichi, naanika, wakikauka natafuta masoko, naenda sokoni. Kwa biashara hii ya dagaa na samaki sio mabaya sana, kwa sababu tumejenga, sasa hivi nasomesha watoto.
mradi wa Fish for ACP unalenga kuongeza mnyororo wa thamani wa dagaa na samaki wengine kama vile migebuka kwenye ziwa Tanganyika. Bahati Migezo naye huchakata mazao ya uvuvi kulingana na mahitaji ya mteja wake, na anasema
Ninapofika maeneo ya uvuvi, huwa kuna kanuni moja kubwa ambayo ni muhimu kwa ajili ya kukabiliana na ushindani, hasa kutafuta bidhaa iliyo bora. Bidhaa iliyo bora kidogo huwa ni adimu. Kwa kuwa hatujawa na vitendea kazi vinavyoweza kukidhi viwango kwa 100%, tunalazimika kufanya uchaguzi wa hali ya juu ili kupata bidhaa itakayoweza kukidhi mahitaji ya soko husika.
pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo, mafunzo kupitia Fish for ACP yamekuwa mwarobaini.
Kupitia mafunzo tuliyokuwa tukiyapata kwa awamu, yanatusaidia kuboresha mazao ambao mpaka sasa wapo baadhi wanahitaji bidhaa zetu na kuzikubali huko zinakokwenda katika nchi mbalimbali. Mradi huu wa Fish for ACP unaweza kutufikisha mahala, kwa sababu ni wazi kwamba na matumaini kuwa tunaweza tukawa katika matumaini ya kuboresha maisha na kuweza kukidhi masoko yao tunayoona kwamba tumekuwa tukishindwa kukidhi mahitaji yake.
Na kwa Zena, ombi maalumu kwa FAO na wadau wa mradi huo ni
Kama itakuwa vyombo vizuri vya uvuvi, tunahakika kufanya biashara vizuri, kwa sababu kishakuwa na miundombinu mizuri wanatuletea mazao mazuri kutoka ziwani. Na vile vile tunaomba viwanda. Wakati kama kipindi hiki cha masika, biashara zetu kwa tuna miundombinu mizuri, tunaandika dagaa vizuri, lakini kwa sababu ikifika masika mvua zikinyesha dagaa leo yanaharibika.
baada ya ombi, Zena akatoa shukrani zake.
Mradi wa uvuvi ni mzuri sana na tunashukuru Mungu, serikali kutuletea mradi huu. Na tuko tunaomba kama kutoka kuna mikopo serikalini tusaidie.
Hata kwa wavuvi pia. Kuna kipindi mtu anashindwa kufanya biashara zile kwa sababu ana. Mimi kama mimi nawapenda dagaa sana, nawapenda sana.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane naye Murebwayire Gativa, mnufaika huyu wa mradi wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP wa kugawa fedha taslimu na kutoa elimu juu ya fedha na masuala ya kibenki.
Ni ukuvuga amafaranga mfata
Mgao wa pesa taslimu ninaopokea, natumia kiasi fulani kununua chakula, hela zinazosalia nawekeza katika biashara yangu. Kama wakimbizi hapa tumepokea fursa ya kupata elimu ambayo imebadilisha mtazamo wetu. Nina furaha kwa sababu imefungua akili zetu na sasa tuna ujuzi kuhusu kuweka akiba.
iriya twiberaga mu by'iwacu byuzuye.
Shukrani sana Murebwayire Gativa kwa ujumbe huo, nami unanipatia fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki na kufanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.